Jithamini. Katika kijiji cha Mkombozi kulikuwa na binti mmoja aliyejulikana kwa jina la Pendo. Pendo alijulikana kwa wema wake na utayari wake wa kusaidia wengine. Hata hivyo, licha ya matendo yake mengi mema na vipaji vyake, mara nyingi alihisi kutokuthaminiwa na kupuuzwa. Siku moja, mzee mmoja mwenye hekima alitembelea katika kijiji chao, naye Pendo aliamua kumfata mzee huyo ili kuomba ushauri kujua ni kwa nini alikuwa akipuuzwa na wala thamani yake ilikuwa mara nyingi haionekani. Hivyo mzee yule mwenye hekima alimtazama Pendo, naye alitabasamu na kumwambia, Pendo mwanangu, ukitaka kujua thamani yako, naomba uchukue lulu hii, nenda kaiuze kwenye maduka mbalimbali, kaulize thamani yake, lakini usiuze. Naye Pendo aliondoka moja kwa moja kwanza kwenye duka la muuza matunda. Alivyofika gengeni pale, alimuuliza mwenye matunda, "Je, lulu hii unaweza ukanipatia kwa thamani ya kiasi gani?" Muuza matunda alimwambia, ninaweza kukupatia ndizi 5 kwa gharama au thamani iliyo halisi na lulu hiyo. Pendo aliondoka na kwenda duka jingine ambapo walikuwa wakiuza nguo nzuri. Pendo alimuuliza muuza duka, "Je, kwa lulu hii nitakayokupatia unaweza kunipatia pesa kiasi gani?" Yule muuza nguo alimwambia, ninaweza kukupatia shilingi 30,000 au nguo moja utakayoipenda hapa dukani. Pendo aliondoka na kwenda kwa muuza vito. Yule muuza vito alikuwa na vito vingi dukani kwake na alikuwa na madini ya aina mbalimbali. Alimuuliza, "Je, kwa lulu hii unaweza kunipatia pesa kiasi gani au thamani gani niweze kukupatia lulu hii?" Yule muuzaji alishangaa uzuri wa ile lulu. Aliitazama kwa muda mrefu, akasema, hakika hapana lulu nzuri kama ulionayo hapa dukani kwangu. Hivyo yule muuza lulu alimwambia, nitakupatia pesa nyingi, nitakupatia milioni nyingi ili niweze kuipata lulu hiyo. Pendo alitabasamu na kuondoka pale dukani. Alirudi kwa yule mzee na kumwambia, babu, nimeshangaa sana kuona jinsi ambavyo lulu hii imekuwa na thamani tofauti. Kwa muuza ndizi, lulu hii imekuwa na thamani ya ndizi 5. Kwa muuza nguo, lulu hii imekuwa na thamani ya kipande kimoja cha nguo au nguo moja. Lakini kwa muuza vito, lulu hii imekuwa na thamani ya milioni nyingi za pesa. Mzee yule alitabasamu tena na kumwambia Pendo, Pendo mwanangu, vivyo hivyo thamani yako ndivyo ilivyo. Si kila mtu anayejua thamani ya kweli ya lulu. Kama ilivyo lulu hiyo, wewe pia una thamani kubwa ambayo si kila mtu anaweza kuitambua. Si muuza matunda au muuza nguo anayeweza pima thamani ya lulu, bali ni muuza vito anayeweza kutambua thamani ya kweli ya lulu ile. Kumbuka, thamani yako haipimwi kwa wale wasioweza kuitambua. Jua thamani yako na usiruhusu kushindwa kwa wengine kuona thamani yako kukufanye ukajidharau. Kuanzia siku hiyo, Pendo alikuwa ni mwenye furaha sana. Alijiamini, alijithamini na alitambua ya kuwa thamani yake iko ndani yake yeye mwenyewe na haikutegemeana na maoni ya watu wengine. Funzo la leo, thamani yako iko ndani yako. Haupaswi kuto kujithamini au kujidharau kwa sababu kuna wengine wameshindwa kutambua thamani yako. Zaidi sana, unapokosa thamani yako ndani yako wewe mwenyewe, kumbuka wewe ni wa thamani machoni pa Mungu, kama ambavyo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 43 mstari ule wa 4a, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Hivyo kila mtu anayo sababu ya kutambua kwamba yeye ni wa thamani na thamani yako iko ndani yako. Zaidi sana machoni pa Mungu wewe ni wa thamani, tena mwenye kuheshimiwa, tena mwenye kupendwa. Uwe na siku njema. Mungu atubariki na kutulinda.